Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.
Na maandalizi yangu kama nyenyewe mnavyoona, bado nasapotiwa na ndugu zangu. Na Ramadhan Kumbele sio bondia mbaya wala sio bondia kusema kumbeza. Ramadhan Kumbele ni bondia mkubwa, kila mtu anamjua. Kashacheza mechi nyingi kuliko mimi, kashasafiri, kashaenda nje kuliko mimi, kashacheza mechi za ndani kuliko mimi. Ila mimi ni mzuri kuliko yeye. Ila nachotaka mashabiki zangu na wapenzi wangu mimi, mapema sana siku hiyo tarehe 25 waje kushuhudia mchezo mzuri, na nina imani nitaonyesha mchezo mzuri kwa sababu toka nilipopoteza fight yangu sijapumzika, naendelea na mazoezi hadi leo. Na ule ukumbi mimi naudai. Na kama ule ukumbi mimi naudai, basi nahakikishia tarehe 25 ile swala langu la mtu kwenda kuamkia Muhimbili linaweza likatimia. Hiyo ni kweli, lakini sio moja kwa moja kusema kisasi cha Ally Gwando nenda kukimaliza pale. Kisasi cha Ally Gwando nitakimaliza kwa Ally Gwando mwenyewe. Siwezi kumlipizia mtu na kati yeye yupo hai anaishi. Mchezo mzuri kuliko alivyonizoea, kuliko watu wanavyonijua. Na kuja na style mpya, King of Mexican Style ndo mimi. Utawala wa matembo. Kwa nitaenda kuonyesha ukingi wangu pale, ni swala la muda tu. Ili sidhani kama litaisha, ila siwezi nikasema raundi ngapi, ila knockout inapatikana muda wote na saa yoyote. Mashabiki zangu basi unajua nini? Kaeni kwa amani, tulieni, yani sikio kama unakunywa soda, kunywa soda yako kwa amani, kwa sababu ukumbi tunaudai ule, hakuna asiyejua, tunaenda kulipa madeni yetu yote. Kaeni kwa amani. Wala mshikaji, nachotaka kukwambia mshikaji wangu, swala letu na Ally Gwando lipo pale pale. Swala letu na Ally Gwando lazima liishe. Ya hivyo yani.
Kwa majina kamili naitwa Emmanuel Eugene Ngowi, au watu wanaweza kunijua kwa jina la Pablo Escobar, founder of Mexican Style Bongo. Na huyu ndo King of Mexican Style mwenyewe. Huyu hapa James Kibazange. Kwanza sisi tuna deni, cha kwanza uwanja wa Taifa pale Ndo tuna deni. Alafu cha pili tumeandalia surprise kubwa sana mashabiki wetu. Mabibo, Dar es Salaam Tanzania wajiandae, tuna bonge la surprise kutoka kwa kijana wetu. Kajiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri. Kama mnavyoona tuko nyumbani kwetu, tunapendwa na kila mtu. Furaha lazima irudi tena nyumbani. Lazima irudi tena nyumbani kwa sababu kijana yuko vizuri na bado tunadaiwa. Ila ninachotaka kusema, Ally Gwando ana deni na sisi. Tena kubwa mno. Ana deni na sisi. Arukeruke hivyo hivyo akatae, lakini sisi tushampiga mara mbili. Yeye kachukua ushindi mara moja. Bado tunamdai. Bado tunamdai, lakini japokuwa anakimbia kimbia ila bado tunamdai. Kumbele ni bondia mzuri, siwezi kumbeza. Kumbele ni kaka kwa ujamaa. Lakini si hatuangalii umri, sisi tunaenda kuangalia mchezo mzuri. Kumbele atoboi. Na mengi tishio, tanki wa Bongo. Tanki wa Bongo hapa. King of Mexican Style, Dudu Chavi Chavi, mbwa wa kivita, yote majina yake. Kumbele ajiandae. Tuko fiti nje na ndani, yani kama ulivyoona.
Yaani maandalizi mpaka sasa hivi tuna asilimia 95. Bado asilimia 5 zifike 100. Maandalizi yako poa, bondia yuko poa na yuko tayari kwa ajili ya vita kama wenyewe mlivyoona. Yaani kocha maneno sinaga kufeli. Ukiona nimefeli uje majungu tu amepitika hapa na hapa, ila mimi sinaga kufeli, wenyewe wanajua. Yaani wenyewe wanajua. Kwa kifupi, tarehe 25 mwezi wa 6 nimeandaa surprise moja nzuri sana kwa ajili ya Ramadhan Kumbele.
Hamna wanafiki.
Watu wapo wengi zaidi ya sana, yaani ni sana zaidi ya sana. Yaani sasa tunataka kuchungulia kwa sababu tunaiamini kazi yetu. Nimemteni Kibazange tangia akapoteza fight na Ally Gwando, hatujapoa mpaka leo. Tunaumia asubuhi, mchana na jioni. Ni mkubwa wake kuanzia umri, tunakuja kwenye mbinu za kupigana, kuanzia kwenye talent ya boxing na vingine vyote mimi nimempita. Yaani Badi siku hiyo nimemwandalia surprise nzuri sana na bondi yake Ramadhan Kumbele. Mimi nasemaje kocha Badi? Ujipange tarehe 25 mwezi wa 6 kuna surprise yako nzuri inakuja.
Mimi jina langu naitwa Leonard Mjagila. Sisi tumejipanga kwa ajili ya kumsupport kwa safari hii, yani kwamba hatoki mtu, na tunaongea kama vijana wa mtaa huu, yani hatoki mtu. Mechi hii kazi anayo. Nafikiri vipi? Unaona mjomba, yani sitaki kuongea sana nini kwa sababu mambo mengine tukiongea sana tunaonekana sisi pwa, ila sisi sio pwa. Sisi tunataka tuoneshe kitu quality ambacho wao wenyewe wajue tunafanya nini. Sisi hatuongei sana, tunasubiri siku ya mechi tu.
Bwana mimi bwana kikubwa bwana mjomba wangu bwana cha kwanza ni Kwanza tuna watu. Yaani kwanza tuna watu. Yaani tuna watu, tuna mashabiki, tuna wanawake kibao, tukitaka mwanamke akuoa tunakupa. Unapata. Yaani kwanza tunataka kumwambia tu Ramadhani kwamba nijiandae, kwa sababu tumejiandaa kikubwa sana. Tumelala makaburini mwezi mzima. Yaani tumelala makaburini mwezi mzima, mashabiki zake Kibazange. Tuna hasira, tunataka turudishe furaha nyumbani. Ile game iliyopita wamembeba Ally Gwando. Sema safari hii tunadai pale.
Yani lazima
Pale ule uwanja ule wa Taifa bado tunaudai na bado tuna kesi nayo. Bwana, mimi nachomba Mungu watu wajitokeze kwa wengi. Da, yani sijui cha kuongea sina blaza, na kuombeni yani. Yaani kikubwa hii ni kamati, na kama kamati ya roho mbaya, na kama kamati ya roho mbaya, vingine mwandishi wa habari hutaki kujua, unachobidi umwangalie mtu kalala chini kapigwa ngumi gani, ndio ujiulize ya uchawi au ngumi yenyewe.
Jina naitwa Muna Manjali ukiAKA mpenzi wake James Kibazange. Bondia wetu yupo vizuri. Alafu nilikuwa namwambia huyo Ramadhani raundi ya pili amekaa amelala, asijisumbue, tupo vizuri, tumepanga mikakati yetu. Kwa hiyo kwa alipo afanye anachotaka, dakika 2 analala. James kajipanga anavyoweza.
Kama kawaida, hatujawahi kuluzi hope. Hatujawahi kuluzi hope, si ushindi kama kawaida. Kibabe tu. Nunda nunda. Utaalamu tembo hapo, heshima kama kawaida. Tuna deni. Deni lazima lilipwe. Deni lazima lilipwe. Hatumwachi mtu salama.
Yes, mimi naitwa Ramadhan Kumbele champion, niko gym moja hivi inaitwa Firestone Gym. Naenda kucheza na James Kibazange. Kijua kabisa nasafiria anapoteza tena kwa mara nyingine. Maana mimi kazi kazi hapa kama unavyoona na maandalizi yangu ya kibabe chini ya kocha wangu Badi hapa niko vizuri, ajiandae tu vya kutosha ili asije akawazingua wapinzani wake siku hiyo. Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Sawa, mimi mwenyewe nimetrain zaidi yake. Mimi siwezi kusema raundi ngapi, ila naahidi kabisa kwamba raundi za mwanzoni tu atalamba sakafu. Ya nachotaka kumwambia kwamba ajiandae vya kutosha. Sawa? Asije akadhoofisha mashabiki wake siku hiyo, maana na uhakika kwamba mapema tu akijiandaa vya kutosha, na maana anaweza akasogea sogea mbele kidogo, mashabiki wake wanaweza wakapata kidogo furaha, lakini akijiandaa kizembezembe, raundi za mwanzoni tunalamba sakafu. Mashabiki nawaaminisha kwamba siku hiyo waje kabisa, wategemee kwamba watakuja kufurahi. Sawa, ujio wangu, yani na ujio mpya sasa hivi, siku nyingi sijacheza fight. Kwa hiyo nakuja kuonyesha kwamba ukimya wangu nilikuwa nafanya nini.
Kwa majina naitwa Kocha Badi. Nimejiandaa vizuri kwa mchezaji wangu mpaka sasa hivi na muda mrefu wa kujiandaa. Kwa hiyo na kwanza nawaambia watu wa Tandika, tunataka tufanye kitu mapinduzi ya boxing Tandika pamoja na Temeke nzima, kwamba tutakuja kufanya kitu cha ajabu sana hapo Indoor Stadium tarehe 25 usiku wa visasi. Tutakuja kufanya kitu cha ajabu sana kwa sababu bondi yangu yuko vizuri. Yani tangu nilivyopokea taarifa ya mechi hajawahi kumisi mazoezi mpaka sasa, na imani kwamba uko mbele kuna siku nyingi, bado kuna vitu ambavyo namuongezea. Mwambie ni Kibazange. Kibazange mchezaji mzuri, yuko vizuri, ila mwambieni afanye mazoezi. Sinaga masiala katika kazi. Mimi kama mimi na wachezaji wangu wote hawana masiala katika kazi. Mwambie afanye mazoezi ili mradi tucheze vizuri, asoge sogee kwenye hizo raundi. Uwaga mimi napigaga kwenye raundi ya 6, unaweza kuamini ndo namdondosha. Sisi utatarajia mchezo mzuri kwa sababu sisi tutakuja kwa mchezo wa drill. Kama anaujua drill basi ndo atakutana nao huo mchezo. Mimi nafikiri kwamba kwa mashabiki na watu wote wameona kwamba kiasi ambacho tulichocheza, kwa sababu tumeingiza mabondia wachache, alafu katika mashindano yale sisi ndo tumechukua mabondia wengi, kwa sababu sisi tumecheza mabondia wachache, lakini katika finali sisi ndo tumechukua mabondia wengi tangu tulipoanzia. Katika watu ambao wameingiza mabondia wachache mimi, lakini ndo nilochukua wengi mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba watarajie vizuri, kwa sababu mimi sijawahi kufanya vibaya. Siamini kama nafanyaga vibaya. Naamini nafanya vizuri, basi watarajie vizuri zaidi ya hapo. Yaani mimi kila siku huwaga nabadilika kwa wachezaji wangu, na kila siku mimi natoa skills mpya. Sawa la gazabu ndio hilo linakuwa vizuri, tutampokea kwa gazabu zake, kwa sababu kwamba yeye anakuja kwa gazabu, sisi tutamwambia, tutamplease, tulia, alafu atalala. Kocha maneno, kwanza nicheke kwanza. Kocha maneno, jipange mwanangu. Nakuja kukufanya vibaya. Yaani hiyo urafiki kwanza tunaweka pembeni, tunakuja kufanya kazi. Hainaga ushemeji, tunakulaga. Yaani kocha maneno jiandae.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha uzima afya mpaka siku ya leo, na bondia yetu anaendelea mazoezi vizuri. Kwa jina anaitwa Mohamed Kanelo, assistant coach Firestone. Sisi kama kawaida yetu hatunaga kazi mbovu. Sasa mtu anavokuja tunamwangalia na ugonjwa wake ulivyo, tunampa dozi yake anayostahili. Yeye kama anajibu la kivita, si jiwe la moto. Yeye kama anawasha, Aje kwenye nungunungu ndo atajua, aje aingie kwenye nungunungu, kama kwenye miba anaweza kupenya. Sasa tunamkaribisha vyovyote anavyokuja.
Hebu mwambie jambo pale.
Eh bwana, sisi hatunaga kazi mbovu Firestone. Anaitaka na aje, hatuchagui jina.
Kwa majina naitwa Veronica Thomas Mapunda. Support ni kubwa kama unavyotuona wote, mmetukuta hapa gym tukifanya wote mazoezi kwa pamoja. Hii inaonyesha zaidi kwamba tuko pamoja naye kumsupport kwa ajili ya pambano lake. Amejiandaa vizuri, kwa hiyo tutarajie kitu kizuri ambacho atakifanya siku ya tarehe 25. Ninachowaambia kwamba kila mtu awe na hamu ili pambano. Kila mtu aje kushuhudia mwenyewe, asiangalie tu kwenye runinga, aje kuangalia kile ambako vijana watakifanya. James Kibazange, ndugu yangu, maandalizi ya huku nimeona ni mazuri, kwa hiyo ninachokwambia pia ujipange.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.